And all in all. We are at Endtime Revelation Church, where we are launching our TV live now. And we know by God's grace we are here. My name is Presenter J. We want to launch this TV official today, and I hope all our viewers, those who are watching us, we promise you that we are going to have an interview to our bishop and the founder of the ministry. But today we are going to see him. So we apologize to our viewers who have been calling Bishop on the way, coming. We are here right now. I have my first interviewer. I want to interview her to know what's her name, when did she join this church? So from there, which kind of a friendship does she have with the church? So we want to know, my sister, what is your name? Really, please.
My name is Gentry Kabisa.
Have you saved? Have you given your life to Jesus?
Yes, I
How long have you been in this church? How long have you been here at Endtime Revelation Church?
I've been here like 10 years.
10 years. Wow. Just imagine, this lady has been here for the last 10 years. Faithfully member, supporting church, being in the church, and maybe she's the one who has been making this TV to come up. So my sister, what are you expecting? What are you expecting after we are launching this TV? To those people who are outside, those who are not saved, what are you expecting out of this TV? What do you expect? Unatarajia, una matarajio yapi kwamba tunapo hii TV, au maoni yako ni yapi kuambatana tunapo launch hii TV? Wewe kivyako, vile jinsi tuna launch hii TV leo hii, unaambia nini watu kuhusu kanisa lako, kuhusu mchungaji wako, ama kile ambacho umefaidika katika kanisa?
I'm hoping that with this channel, people will be saved. Watu wataokoka, wengine wakitazama watapona.
So your expectation, you believe in your pastor so much that a miracle happens. Eh?
Yes, I do.
Oh, and you believe when we are launching up this TV, eh, so many people, they will give their life to Jesus. So how do you feel when people get saved?
I feel good.
You feel, do you preach outside for people? Do you send a good message for your friends about your church? Oh, wow, wonderful. Pleasure to meet you. I can release you to go. She's shy, but she's saved. So God bless you. I can release you. You go as you join our life. God bless you so much. Just have a good evening. God bless you so much. Oh, all right. Our viewers, God bless you so much. We are here. And without wasting our time, our bishop, we have so many people who will be coming for our interview. We have our brother who is our instrumental, and he's the one who is working in the system in the church. I will call the guy to come to tell us the challenge he's facing in the ministry as the bishop comes. Do you know the story bishop is going to give us? I'm waiting you. Yes, our viewers, don't get tired. So we are here. This is the right time. Yes, yes. My brother, what is your name? I want to know your name.
My name is Derek.
Derek. How long have you been here?
It's like 2 years.
Yes, 2 years. Serving under Bishop.
Under Bishop Ezekiel.
My question to you is, what do you expect or what do you see after we are launching this channel? What are you expecting out of it? Una matarajio yapi tunapofanya hii mtandao ama hii channel inapoenda inayofikia watu? Matarajio yako ni yapi?
My Expectations are, of course, this ministry is going far.
This ministry is going oh, wow.
I know as we connect to many people,
Or when you connect to many people,
I think people will be saved in Jesus' name.
Oh, this is my question to you. What made you to become a member of this church? What provoked you? Nini kilikufanya ukakuwa mshirika mahali hapa? Kwa sababu ulitembea tu na ukajikuta tu by accident. Ni nini kilikuchochea na ukapenda hii kanisa na ukaingia na ukasema nataka kuwa mshirika hapa?
Nafikiri ni sometimes ni connection kutoka kwa Mungu mwenyewe anakuongoza, anakufahamisha kuhusu the altar because I think mi kivyangu najua Mungu ndio unielekeza unielekeza ya.
Oh, Wow. And now, which or unaweza kueleza aje kuhusu mchungaji wako? Mchungaji wako ni mtu wa aina gani? I want to know the kind of pastor you have, kwa sababu huwezi kaa tu mahali penye una mchungaji wako ni mtu wa aina gani?
Okay, to me, I know my pastor is very understanding and he's very spiritual. As my spiritual father, I know him like, how can I say?
So he's a spiritual man.
Sure.
Aha. A keyboardist or as an instrumental in the church. Do you expect something from your pastor, like a support, that you come to church because you are being supported by the pastor, or you come because you are saved? Do you know, young men, we understand that is true. Eh?
Yeah.
Uh-huh.
Okay, according to me, I can't serve God to not after money.
Oh, you are not after money. If even when I'm being attempted to give you something, I don't think you can take or you refuse. Can I give you something because you are serving? Brother, can I give you to see if you can take it?
I can't accept.
So God bless you so much, my brother.
Okay, thank you.
This is a place where God is moving, and this is Endtime TV, and we are launching it live today, and our bishop is in the house. So what are you going to tell our viewers? Because there's so many people out there, they are watching us out of the country, inside the country, and talk to them.
Okay, so our viewers out there, just stay tuned. Our TV station is now on. Just stay tuned and you'll be blessed. Thank you.
And have you told us your name?
Yes, I'm Mark Derrick, serving under Bishop Ezekiel Andati. Serving under Bishop Andati Ezekiel, Endtime Revelation Church.
God bless you so much. God bless you so much. Meet you again, my brother.
Okay, thank you.
Yes, we are here. Yote.
Kama wewe Bwana, mwenye nguvu kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana, mwenye enzi kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Tunajua hakuna, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, tunajua hakuna, hakuna
Pasi ile ukuta haiko sawa na mimi. Hiyo ukuta saa hii haiko sawa na mimi. Hiyo ukuta haiko sawa. Nataka unaona? Ni sawa, haina shida. Ile ukuta haina utukufu kabisa. Hiyo kiti yako itasonga. Kiti yako
Kama wewe Bwana, mwenye enzi kama wewe Bwana,
Nataka ukae kwa hii, wewe ukae kwa hii.
Mtakatifu kama wewe Bwana.
Now hear this. Now hear this. Now hear this. Now hear this.
Wacha Bishop weka. Kaa. Bishop wewe kaa. Nahitaji mtu light haya, sawa. Hiyo kiti iende. Saidieni mzee, hiyo kiti iende.
He never disappoints.
Hallelujah.
Kaa Bishop, weka.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe.
Now hear this. Now hear this. Now hear this. Now hear this.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, Unastahili wewe, unastahili wewe,
Wapi?
unastahili wewe,
Unaona hapo juu kaa hapo juu kwa kiti pale hiyo kiti, alafu ipandishe juu iko na light,
unastahili wewe. Ni nani kama wewe?
itakaa mzuri.
Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Ni nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Hakuna kama wewe. Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Ni nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe.
Hiyo na hata mumefikiria, nani amefikiria hii kitu? Ah, bas. This is our stage. Ah, this is good.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unayetujali, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe,
Hii iko smart one. Hii imekubali.
Hapo meza ikikaa hapo itakaa mzuri.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Pull up. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
By the way, meza imevunjika.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unayetujali, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unayetupenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe uweza ni wako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Meza imevunjika. Mawe iko tu sawa. Hii hapo tumekupatia. Yes. Na ile ingine
Ni moto!
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe uweza ni wako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mamlaka ni yako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe uweza ni wako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe,
Aha, sawa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kazi poa.
ni wewe, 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 ni wewe,
Iwe ngome yetu,
ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
msaada wetu
ni wewe, ni wewe,
ndiwe Baba yetu Jehova,
Nikizoom, eh?
ni wewe, ni wewe,
ndiwe jemedari
Kwa hivyo sasa nisongeze karibu.
ni wewe,
Hebu niambie.
Are you ready to dance?
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, glory. Ni wewe, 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 twakutazama wewe, ni wewe, ni wewe, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele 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 milele.
Kama tulikuwa
Now, hear this. Now, hear this. Now, hear this. Hear this.
Hallelujah! Glory, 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 glory. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu, yeah, moyoni mwangu nimempata Yesu.
For those of you that are not down with this type of music, we apologize. Now, deal with it.
Sauti ya kwanza waliompata Yesu. Ombeni Baraka John Paul, tuimbe moyoni. Haleluya! Okay, sauti ya pili waliompata Yesu kwa furaha.
When you hear this, you know it's non-stop hip hop.
Na Renata Sedekia. Twende!
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Sauti ya tatu mpo Robert Isaac Salum Kanan na Paris.
So everyone who is watching us, this is Endtime TV. We are launching it today officially, and we have the Son of God who is with us in the house now. Bishop, we have been waiting for him since 5, and to all our viewers who have been waiting and calling, making calls and asking, what time are you going to start the interview? This is the right time. We are here at Kangemi, bottom line. I am your presenter, Jay. We are in the house. Endtime Revelation Church, we are having the father, a bishop, a mentor, a lovely dad, and a husband to someone. So people have been wondering where this church, where this the TV, we are located at bottom line. When I'm welcoming in the man of God, Sodom, sorry, we are the Sodom. So when we are welcoming in the man of God, he's going to give us the updates. Without wasting our time, please let us have a look over our Father in the house. Yes. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wow. Pole kwa safari mrefu. Nimesikia ulikuwa mbali sana tulipokupigia simu na ukasema uko mbali kidogo. I hope kumekuwa na changamoto ya barabara.
Yeah, kama kawaida Nairobi kuna changamoto, watu wamebarikiwa na magari mengi, alafu kunakuwa na mambo ya traffic. All viewers, we are very, very sorry for the delay because we're supposed to be, I was supposed to be the interview by 5 p.m. We are very sorry, but I'm here.
Our viewers, God, thank you for your patience. Now we have the servant of God, the bishop, of Endtime Revelation, and he is the owner of this channel, Endtime TV. We are launching it officially today. Bishop, I have some few questions for you, but before we proceed with our interview, I would like to introduce yourself to tell us who are you, where do you come from, are you a Kenyan, where are you born? And I know God is going to help us from there. I know our technical work on our microphone, please, to see what's going on. Yes. Let me read some people here. Million Dakala is watching. Paul is watching. Juma Lucy Esther is watching. Lilian King is watching. I'm seeing so many people they are watching. Please, just send your comment. Keep up the good work. Lilian, God bless you so much. We hope God is going to do you well. Yes, I said earlier, Bishop is with us here. And this is Endtime Revelation TV Kenya. So Bishop is with us here. Bishop Ali, I said, we want you to introduce yourself and to tell us who are you.
I am Bishop Ezekiel Lugandati. I'm humbled to be the servant of God. I'm born again, and I love the Lord Jesus Christ.
Servant of God, thank you so much for your coming.
Thank you.
How long have you been in the ministry? How long have you been in the ministry? And where did you start?
From the beginning, I can say that before the Lord God called me, there is a time I used to work in KTN, and I was born again several years back. God started giving me revelation about the work of God and the servants of God. And I just really fear because the work of God is not really easy. Commitment to the work of God is not easy. But this church, Endtime Revelation Church, started the year 2009, March, on 1st March 2009. And it's now 16 years since this church, Endtime Revelation, began. And you have seen the move of God. You have seen many miracles happen, people being born again. It's a confirmation for sure there is a calling of God. Many confirmations about that.
Wow. That's interesting, eh? So you felt the calling inside you. What came in your heart, or what came in your mind to come with the Endtime Revelation Church? Because we have so many churches, so many names, but what came across to you and you came up with the Endtime Revelation Church?
Oh yes, man. 7 years back, I was a youth. Then a certain servant of God came to a certain church where I used to fellowship. He was an evangelist. He preached to us. It was during a midweek service. I remember it was on a Wednesday. The way he brought the ministration, the presence of God that manifested in that service, something in me, especially concerning prophecy. And I prayed to God a very short prayer, very simple prayer concerning 1, 2, 3. And I told God, God, my name is Ezekiel.
And I desire this ministry that is in this prophet Ezekiel, in the book of Ezekiel. And God began to show himself, manifest himself to me through dreams, even prophecy, seeing things coming to pass. And God began to send me to people, specific people, to churches, to servants of God. I was young, and sometimes I fear to approach even the bishops and the servants of God because I'm young. How can I express myself to them? And God warned me that I need to at least give the message. And as time went by, God began to show himself to several people, telling them that I need to be a son of God. Although there was a kind of fear within me that the work of God is not easy. So that kind of fear concerning me, there are people that claim they are born again, but their lifestyle is contrary to what they are professing and claiming. So I fear. And that is when, through prayers, God gave me the name Endtime Revelation Church, and telling mankind that there is heaven and there is hell. And for sure, we are living in the end times. In the book of Matthew, chapter number 24, where Jesus, from verse 3, Jesus told the disciples, the Mount of Olives, explaining what will happen during the end times. And within me, there was a great burden within me that I have to tell mankind that there is heaven and there is hell, and we need to work out so that our destination may be good, so that we may know where we will be, either hell or heaven.
Wow, well explained, Bishop. Now, another question to you is, which kind or what kind of challenge have you passed through along the way? Because I know people have passed through of persecution. What kind of challenge have you passed until you feel like maybe I might quit the ministry, such a thing, you know, Bishop, right?
Oh, yes.
So sometimes people, they pass through some things and they say, this is the, I might quit the ministry. What kind of the challenge did you pass through? And you feel like you can quit the ministry?
Oh, yeah, there are several challenges through the ministry.
But give us the name one. I know you passed through many.
Number one, one of the challenges that I passed through is that I encountered opposition from the men of God. Opposition from the men of God who really opposed what God had put in me. Even through prayers, some of them used to fight me. And even some say that I'm not called, I'm just called so that I may do what? Get the sadaka, the offering. That my work is only to put on suits, but I'm not called. That is one of the challenges I passed through. And you know, when you're called, there are different giftings. So one of the giftings is the gift of healing, deliverance, prophecy, prophetic gift. And these gifts, many opposed. There came a time whereby I really went into prayer and told, ask God, surely, did you really call me? Did you really call me? Another challenge is where, because God called me into full-time ministry, I don't get paid. I don't have salary. I have a family. I need to pay rent. I have children. And in that situation, I encountered an opposition even through my wife, whereby she asked a question of which I was unable to answer. This question was, you are not like other men. Are you really true man? Because It was not easy. I was not able to provide food, rent, food. It was a challenge. Those were some of the challenges that I passed through.
Yes. Oh, all my audience, today I have come to challenge you. Do you know we have some people who are being called, and maybe we don't know if they call themselves or they're called by God. Maybe they are called by people, but I don't know. If you're a pastor, if you're a prophet or whatever, I don't know how I can call you. I don't know which kind of call you are being called by God. But let us be very attentive. I remember one day, my wife asked me something. I want to come across to even what Bishop says. You might be in the house, and all of a sudden, you see, these cases are happening in the house always. You are full-time, you are working there, you are working in the ministry, and all of a sudden, there's such a question comes across. What will you do? As a pastor? Let's go to the viewers. If you are with us on, please, our camera, let's focus on this. Let us focus on this after. Let's look over what Bishop says. That there's some opposition first, and you are here, you are pastor, you are working, or you are full-time pastor, you are a woman or you are a man, and you are working fully in the ministry, and you see you encounter such a questions in your house. How do you tackle such a questions? Please, I want to see on the comment because there's some things bishops have encountered. Yes. Juma Lucy Esther, she's watching. Lilian, she's watching. Agnes Okaba, she's watching. Shadrach Mulusi, Malusi, he's watching. Please just help us to send this video to so many people here so that we may launch this video together. And also, another thing what I can say, that we have so many talk with our bishop here. So many questions. I have so many questions with the bishop. I don't know when he's going to start to answer some questions, a package of the question, I don't know. But I know our bishop is ready for all questions. Agnes is saying, Mungu apewe sifa sana. Bwana akubariki sana Lucy. We are reading the comments. Please, wherever you are, Shadrach, I have not seen your comment. Yes, more grace, man of God. We are here. MCD, we are in the house. Lord, Lord, tuseme nini? Indeed, God is great. Tuko hapa. Tuna launch GTV na wewe. And if, Agnes, please, kama wewe you are at Evelyn Atieno is saying hi. Hi too. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Nimeona anatufuata kwa karibu sana sana sana. Wale watu ambao wanafanya our live inakuwa active, please share more, share more. MC is saying amen. Please just ask with your location, tuambie location wako iko wapi, unashiriki wapi, na kesho utakuwa wapi church. Please just type there. Na kama hauna mahali pa kwenda church, tuko hapa Endtime Revelation Church. Aha, more grace, man of God. A man of God, Shadrach, please, ningeomba ufanye interview na wewe. Please send your number but on our location to every location one day. Who is that? Please, our producer, please, tutuwekee namba ya bishop kwa screen. We are not seeing the number of the bishop on the screen. Let's go on as we read on our comments. Please, popote ulipo, ninaomba uungane nasi kesho katika ibada yetu.
Please, let us look on our look as we go back to our bishop. Nimesema we have still more, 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 more with our bishop. Kuna vitu zenye bishop ameencounter challenges in life, but kuna kitu ambacho nimetaka kujua. Bishop, you don't look a problem. Shida. Dawa ama siri ni nini? Unajua hatujaelewa.
Ningetamani kuwa mwimbaji kwa sababu mara nyingi hao waimbaji ambao Mungu amewaita, kuna jumbe nyingi ambazo huwa wanahubiria wengi. Kuna yule aliimba akasema kwamba siri ni Yesu, siri ni Yesu. Na Mulisha akaimba akasema kwamba Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukipata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yaani, ukipata Yesu Kristo umepata vyote, unapata amani, hauogopi kifo, hauogopi chochote kile.
Nimechapwa 10-0. Agnes Okova anasema munapendeza sana. Wow, God bless you so much. Tunakupenda pia. Sasa mimi ningetamani niwe tajiri kama wewe, kwa sababu unaniambia nikipata Yesu nimepata vyote. Unaambia nini watu waliokata tamaa na wako na Yesu? Nini ambacho unaweza kuambia?
Wale waliokata tamaa, wakati mwingine hata mimi nilitamani kifo, nilipitia mambo mengi nikatamani kifo, lakini kwa sababu ya ujumbe hii jina End Time Revelation Church, nikajua kwamba nikijiua mimi sitaweza kuingia mbinguni kwa ufalme wa mbinguni, na I just remember that nikifanya hivyo I will end up in hell. So my viewers, wherever that you're watching, kuna mambo ambayo kwamba unaweza kupitia katika maisha, na katika hayo mambo nataka nikuambie kwamba unapokuwa umempokea Yesu Kristo, yeye ndiye mwanzo na ndio mwisho. Yaani anajua kila kitu ambacho kwamba kiko. For example, when it came a time for the Israelites, when it came a time for the Israelites to move out of the land of slavery, even Pharaoh hangeweza kuzuia, na Mungu aliweza kuwaficha moja. Mungu aliwaficha kitu kimoja, kwamba hapo before kufika the land, the promised land, which is Canaan, what he hid from them was challenges. There are three pros. Nobody say there are three pros. One, promise. The second one is problem. And the third one is provision. Provision, promise, problem, and provision. So there is this, the main pro, God hid it from them. Yani wakatoka from the land of captivity, safari ikaanza. Lakini hapa katikati kulikuwa na njaa. Hapa katikati kuna vitu ambazo kwamba waliweza kukosa. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba wakati ambapo kwamba Mungu ameahidi jambo fulani, remember the first voice ambayo kwamba Mungu aliweza kukuelezea. There is somebody that sang the song, upendo ule ule wa kwanza sitauacha, ushuhuda ule ule. Kwa hivyo your salvation, the calling, everything, remember the one that called you, anajua, he is a sure bet that along the way, kama utapitia mambo, kuambia kwamba uko pamoja na yeye. And I remember one day when I was young, there is a dream that I will never forget, kwamba nikaota natembea, nilikuwa natembea na Yesu amenibeba kwa mabega na kulikuwa kwa mlima, na niliweza kumwona vizuri, sikuweza kupata ufahamu. But when several years back, after, when I received Christ as my Lord and Savior, that is when I get a revelation kwamba kuna hali zingine kama si Bwana Yesu hautaweza kufaulu.
Recognize.
Wow. This is amazing. So siri ni Yesu. Let's go back to our viewers here, actually. I'm supposed to get more views here. Absolutely amazing. Following. God bless you. Dad. Alusa. God bless you so much. We are here, and I know God is going to bless us all. Hallelujah. So we are coming back after the break.
Umewakomesha, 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 umejua kuwakomesha, umewakomesha, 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 umejua kuwakomesha, umewakomesha, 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 umejua kuwakomesha. Ado salale, wametumbukia wenyewe, na ile mitego walioitega ili waninase mie. Baba yangu we, ona imewanasa wenyewe, na ile sanda walioishona kwa siri wanivike mie. Ngoma sasa limegeuka, umewavika wenyewe. Yule mganga munamwendea ili aniroge mie. Sasa pumba limemwagika, munapiga chafya wenyewe. Walitaka nipotee, walitaka niangamie. Hebu ngoja niwataje, ila wacha nipoteze, wacha nifunike kombe, mwanaharamu apite. Walitaka nipotee, walitaka wanimalize. Wewe Baba, wewe Baba, usiwaache wafanikiwe. Wewe Mungu, usiache wajisifie juu yangu. Nimeona Baba yangu umewakomesha, nimeona Baba yangu umewanyosha we, nimeona Baba yangu umewakomesha, nimeona Mungu wangu umewakomesha, umejua kunifurahisha. Umewakomesha, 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 umejua kuwakomesha, umewakomesha, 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 umejua kuwakomesha, umewakomesha, Na wakae kimya kimya, wanyamazishe Bwana, wanyamazishe, wafunge mito kwa Yesu, na wakae kimya kabisa, wapofushe macho yao wasinione, wasinione, wakae mbali nami, wasinione. Kwa kuwa walitangaza msiba juu yangu, wala hawakutaka ipone nafsi yangu, wakafanya sherehe kupitia jina langu, waliona fahari kutangaza mauti yangu, wakachuma na pesa kupitia jina langu, hawakuona vibaya kuumiza familia yangu, walifanya dhihaka kudhihaki watoto wangu.
Tumchangie kutoa lawama, japo tunajua hatotoka tena hospitali.
Mimi sichangia hata mia yangu. Nyimbo zote hizo alizoimba, ela kapeleka wapi?
Mwenyewe nachangisha tu, lakini sipeleki hata mia.
Namtuma malaika nyumbani kwao, atangaze msiba kwenye familia zao. Namtuma Gabrieli malangoni kwao, atangaze msiba malangoni kwao, na wafanye matanga maishani mwao. Natangaza msiba kwenye malango yao, natangaza matanga nyumbani kwao, yasikome matanga kwenye familia zao, laana kifo iwe juu yao, wala wasiwe salama watoto wao, mauti iwe fungu lao, kushindwa kuwe mbele yao, kwa kuwa mimi nimekutumaini. Wanyamazishwe, watahayarishwe, wafedheheshwe, wahangaike, waaibike, kwa kuwa mimi nimekutumaini.
Mwaka huu mama yenu hatopona, mtakula jeuri yenu.
Wanyamazishe Bwana, wafunge mito kwa Yesu. Wanyamazishe Bwana, wafunge mito kwa Yesu, wapofushe macho yao wasinione, wakae mbali nami, wasinione. Mikaeli wa vita na kutuma kwao, upeleke mafarakano kwao, wasielewane wao kwa wao, nasema wagombane wao kwa wao, walane watafunane wao kwa wao, wavurugane wao kwa wao, maadui wapigane wao kwa wao. Mungu Mwenyezi awe adui yao, wakitazama kulia wamwone Gabrieli, wakitazama kushoto wamwone Mikaeli, mbele yangu wamwone Rafaeli. Wafadhaike, watayari, wahangaishwe, wabarakishwe, watahayarike, usiwape nafasi.
Baba, Baba, kikombe nimekinywea, hukumu nimechukua, Mateso nimeyapokea, maumivu nimevumilia, kama ulivyosema mwenyewe. Hakika nimekinywea. Oh, haleluya. Yesu, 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 karibu kwangu.
We are back now. We thank God for this far now. We have still the man of God in the house, the owner of the Endtime TV. And where I still remind you that we are still launching our television today. Oh, great. Carlo Nyehako. Amen. Glory to God. Following. Asante, Bwana akubariki sana. Aha, mwingine, aha, tutasema aje? Ametaja Bishop hapa, alafu tuko na Simon Okwayo is following. God bless you so much. Nilikuwa nimetaka kuambia kwamba if there's anyone you have your music iko on YouTube, please send your link of YouTube, and that we will be playing your music soon, and itatusaidia pia kusukuma our online TV. Bwana akubariki sana. I'm still waiting more comments in the house. Kabla hatujatoka hapa, tuko na mtumishi wa Mungu bado yuko hapa. Let's have a look over man of God as we continue with our interview. Man of God, just tell us, hii kanisa yako iko wapi? Unapatikana saa ngapi? Kwa sababu nimesikia mwanzo ukisema unafanya full time ministry. So unapatikana saa ngapi? Unapatikana lini? Ni nini huwa inafanyika? Explain to us what normally to all services during Sunday, weekdays. Keep up good work. As Bishop takes on. You are blessed, man.
Amen. Thank you. Kwa wale ambao kwamba mngependa kuweza kushiriki nasi kanisani, nawakaribisha kwa niaba ya Endtime Revelation Church, ninawakaribisheni kwamba tukaweze kushiriki ibada, tukaweze kushiriki ibada pamoja, na ibada zetu siku ya Jumapili huwa tunaanza mapema sana, as early as 6. Ukikuja saa 12, njoo katika intercessory, maombi kuanzia saa 12 hadi saa 2. Kuanzia saa 2, praise and worship wanachukulia pale, wanasukuma mpaka saa 3. Ikifika saa 3 pale, mhuduma wa kwanza, the first minister, anachukulia pale, anakuwa na muda wa at least 1 hour, inadepend. Anaweza kupitisha dakika chache, jinsi vile unajua tena, ama mafundisho sometimes yanakuwa matamu mpaka watumishi wa Mungu wakati mwingine tunashindwa keep time. Kuanzia from Akishamaliza hili, kumaliza ile mafundisho ya first service, hapo praise and worship wanachukulia pale, hiyo ndio second service, praise and worship wanachukulia pale kufika kitu saa 5:15 pale, na baadaye kunakuwa na matangazo, testimonies, mambo yote yanaendelea hivyo. Ikishaisha ndio baadaye sasa mbili inachukulia pale. Sasa ibada pale mostly ibada ya pili huwa inaisha kitu kama saa 7 nusu hivi. Alafu katikati ya wiki we have midweek service on Tuesday and Thursday, Tuesday and Thursday from 5 p.m. to 7 p.m. Unakaribishwa sana kama wewe uko karibu, uko na uwezo, karibishwa sana. On Wednesday kuna one on one, kuonana na mtumishi wa Mungu. Uko na mahitaji mbalimbali, unaona kwamba umefika mwisho, ni kama hutaki kuishi tena, na nakwambia kwamba kwa uwezo wa Mungu njoo tutaweza kuonana na tutaweza kuzungumzana, tutaweza kusemezana maneno mawili matatu, na natumai kwamba at least you shall be encouraged. Kama kuna shida, labda ni magonjwa, kuna hali ambayo inakusumbua, alipo Yesu Kristo, alipo Roho wa Bwana, yote inawezekana. Nimeona wengi Mungu akiweza kuwatendea, wendawazimu Mungu akaweza kuwafungua, na wale ambao wana kansa Mungu akaweza kuwaponya. Tumesikia shuhuda nyingi Mungu akitenda. Na kanisa hili la End Time Revelation Church liko mahali ambapo panaitwa Sodom Stage off Waiyaki Way. Sodom Stage off Waiyaki Way katika kijiji kinachoitwa Kangemi. Kwa hivyo unakaribishwa sana. On Saturday watu wanakuwa na mazoezi, praise and worship team wanakuwa na mazoezi ya kuweza choir practice, praise and worship practice kwa ajili ya Sunday, ibada ya Jumapili, ibada ya Jumapili. And every Friday we normally have midnight vigil, maombi, sometimes bila vyombo, lakini maombi, intimacy with God. You have time with God in prayer, in sharing the word of God, and for sure we have experienced the presence of God.
Wow. Interesting. Interesting. God bless you so much, everyone. Bishop, the only thing I can say, thank you so much.
Welcome.
I honor your presence.
Amen.
I wish when I call you for another interview, I hope you come to give us the word of wisdom.
Much of love.
And just, I know, I expect us from tomorrow we'll be preaching fire, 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 fire.
I can tell you, where there is God, there is power, there is victory. I really welcome you. Please invite a friend, invite a friend, come early. And I assure you, the presence of God will come down. And it will never be the same.
Wow. Oh, my viewers, thank you so much. This is the man of God. As I release you to go, God bless you so much.
Thank you.
Have a good evening as we meet tomorrow.
Thank you.
Wow. Thank you so much, my viewers. We have been having interview with the man of God, who is the bishop, the father of End Time Revelation Church here at Sodom. And tomorrow, as early as possible, let's meet there without missing. Umekuwa na wakati mzuri mzuri sana. I hope you have enjoyed. Your day has ended very well. Your presenter was Mr. J. God bless you. Toodles. Wow.
Mchana hulali usinzii, Mungu uliye hai, ndivyo ulivyo. Pale tusipoweza wenyewe kutenda kwa mikono yetu, Yehova, ndivyo ulivyo. Huingilia kati yale yote tunayoshindwa, wewe ndivyo ulivyo. Msaada wakati tunapochoka, Yehova, umewakomesha, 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 umejua kuwakomesha, umewakomesha, wote umewakomesha, umewakomesha, umejua kuwakomesha. Endelea kudunda, endelea kudunda, endelea kudunda, kubita, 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 saba saba. Twende nalo baba. Hata watesi wangejipanga, umenibeba. Hata kama wabebe marungu, umenibeba. Hata wawange mchana usiku, umenibeba. Viganjani mwako niko salama, umenibeba. Yesu unanibembeleza, umenibeba. Umenibeba, umenibeba. Umenichora kwenye viganja, umenibeba.
Jawabu Studios.
Wanyamazishe Bwana, milele wanyamaze, wafunge mito kwa Yesu na wakae kimya kimya. Wanyamazishe Bwana, wanyamazishe, wafunge mito kwa Yesu na wakae kimya kabisa, wapofushe macho yao wasinione, wakae mbali nami, wasinione. Kwa kuwa walitangaza msiba juu yangu, wala hawakutaka ipone nafsi yangu, wakafanya sherehe kupitia jina langu, waliona fahari kutangaza mauti yangu, wakachuma na pesa kupitia jina langu, hawakuona vibaya kuumiza familia yangu, walifanya dhihaka kudhihaki watoto wangu.
Tumchangie kutoa lawama, japo tunajua hatotoka tena hospitali.
Mimi sichangia hata mia yangu. Nyimbo zote hizo alizoimba, hela kapeleka wapi?
Mwenyewe nachangisha tu, lakini sipeleki hata mia.
Namtuma malaika nyumbani kwao, atangaze msiba kwenye familia zao. Namtuma Gabrieli malangoni kwao, atangaze msiba malangoni kwao, na wafanye matanga maishani mwao. Natangaza msiba kwenye malango yao, natangaza matanga nyumbani kwao, yasikome matanga kwenye familia zao, laana kifo iwe juu yao. Wala Salama watoto wao, iwe fungu lao, kushindwa kuwe mbele yao, kwa kuwa mimi nimekutumaini.
Wanyamazishwe, watahayarishwe, wafedheheshwe, wahangaike, waaibike.
Kwa kuwa mimi nimekutumaini.
Mwaka huu mama yenu hatopona, mtakula jeuri yenu.
Wanyamazishe Bwana, wafunge mito kwa Yesu. Wanyamazishe Bwana, wafunge mito kwa Yesu. Wapofushe macho yao wasinione, wakae mbali nami, wasinione.
Mikaeli wa vita nakutuma kwao, upeleke mafarakano kwao, wasielewane wao kwa wao, nasema wagombane wao kwa wao, walane watafunane wao kwa wao, wavurugane wao kwa wao, maadui wapigane wao kwa wao. Mungu Mwenyezi awe adui yao. Wakitazama kulia wamwone Gabrieli, wakitazama kushoto wamwone Mikaeli, mbele yangu wamwone Rafaeli.
Wafadhaike, watayari, wahangaishwe, wabarikishwe.
Usiwape nafasi.
Baba,
Baba, kikombe nimekinywea, hukumu nimechukua.
Kimya, kimya.
Mwikulu washanje mwikulu, mwikulu shibala shilayi, mwikulu matunda kaliyo,